Jifunze kusamehe. Na tupo watu kuonyesha upumbavu wetu, maana hasira inakaa moyoni mwa mpumbavu. Tunajisifia kwa kuwa na hasira. Halo? Hey, hamnijui mimi. Nikikasirika mimi nakuwa mbogo. Hamnijui. Hasira zangu zinikinipanda hakuna wa kunizuia. Tena mimi ni mbaya. Nyie hamnijui. Sikia. Yaani unachokuambia ulimwengu ni kwamba wewe ni mpumbavu, ndio maana moyo wako umekuwa kituo cha kuzalisha hasira. Zipo nyakati tutaumizwa. Hili nalo Mungu alilijua ya kwamba katika dunia hii na katika maisha haya tutatendewa vibaya, watu watatukosea, tutakwazwa. Na ndio maana Waefeso sura ya 4 na mstari wa 26 inasema ya kwamba kukasirika sio dhambi, lakini usiruhusu jua lichwe bado una hasira moyoni. Umetendewa vibaya, as a human being utajisikia vibaya, utakasirika. Unapokasirika usiruhusu jua lichwe bado hasira inakuwaka moyoni. Na nikuulize wewe unayenitazama na unayenifuatilia, ni mangapi umeyaweka moyoni mwako kwa miaka? Ni mangapi umeyabeba moyoni mwako kwa miezi? Ni mangapi umeyabeba moyoni mwako kwa mawiki, majuma mengi, na umeshindwa kusamehe? Neno linatueleza ni kweli tunakosewa, ni kweli tunaumizwa, ni kweli tunakasirika. Kukasirika sio dhambi, that's fine, lakini hiyo hasira isikae moyoni mwako mpaka jua linakucha. Yaani tafuta namna ya kusamehe, tafuta namna ya suluhu, tafuta namna ya kupata suluhu. Jua lisichwe bado moyoni mwako una hasira. Tupo watu tumetendewa mambo, mamiaka mengi yamepita, miezi mingi imepita, na kanuni hii ya Biblia tumeisahau, maana mioyo yetu bado imeshikilia hasira.